Nini huyu mtu asiendelee kubarikiwa? Ana mahusiano na Mungu wake. Japo Mungu wake anaweza sio sawa na Mungu wa kwako. Je, unaheshimu masaa yako ya ibada na Mungu wako kiasi kwamba mtu hawezi kuyaingilia? Unaheshimu muda wako wa ibada kiasi kwamba hata mitihani yako, hapa ni pagumu kabisa hapa, mitihani yako haiwezi kuingilia. Tuliwahi kwenda na mchungaji Mafuru kwenye chuo kimoja hapa Dodoma hapa. Nikakutana na mkuu wa chuo, msomi wa theolojia kubwa kabisa. Tumeenda pale kuongea habari ya wanafunzi kuto kufanya mitihani siku ya Sabato. Yule profesa akanitazama akasema, Pastor Mbaga, na wewe umekuja kuongea na mimi? Nikamwambia nimekuja mzee. Ananiambia shida yenu ninyi mnawafundisha watu wenu itikadi kali. Kwa hiyo anasema kwani akija kufanya mtihani tu siku ya Sabato, akimaliza mtihani ni asubuhi. Ule anajua, anatujua vizuri yule profesa. Anasema najua mna shule ya Sabato. Akikosa shule ya Sabato mara moja amepungua wapi? Si atafanya alafu baadaye atakuja kwenye ibada yake ya mchana. Hamna tabu. Yule bwana aliongea, ni msomi wa Greek New Testament. Kwa hiyo ukijaribu kumpindisha, kwanza ameandika vitabu vya Paulo. Thesis zake za masters na PhD zimetulia. Nikamwambia profesa, ni kweli unachokisema, wala hujakosea kabisa. Akienda kufanya mtihani wakati wa shule ya Sabato, alafu akaja kwenye ibada mchana, hatavunjika mguu wala sikio, hakuna, yani mambo yataendelea kama kawaida, ila uhusiano. Nikamwambia prof, wewe nikuulize swali. Mkeo ikatokea umemuita, unamwambia nahitaji saa fulani tukutane, kuna ABCD. Alafu anakuambia kuna jamaa mwingine nataka nikutane naye kwa dakika chache, alafu nirudi ndio nije kwako. Akanambia nini? Watoto wa Mungu, naomba mnielewe hapa. Hatumtii Mungu kwa sababu tunaogopa moto. Huo ni ujinga. Hizo ni sababu za kitoto. Ni sawa na wewe unaogopa kurudi nyumbani kwa kuchelewa ukiwa mdogo kwa sababu utachapwa. Ni sababu za kitoto sana hizo. Wewe ni mature spiritually. Hoja hapa sio kwamba nitachoma moto. Hoja hapa ni relationship. Haleluya. Haleluya. Ukiniuliza nakutana na nyinyi wengine mko hapa, wengine ni wahubiri wa injili mko hapa. Kuna saa tunakaa tunaongea. Mmoja aliuliza, Pastor, nimefanya na wewe ibada moja ya kuombea mgonjwa, nilishangaa. Nikamuuliza ulishangaa kitu gani? Asema ni hukupiga kelele, umeomba so simple na mgonjwa amepona mbele ya macho yangu nimeona. Mimi nakosea wapi? Au wewe ni mtakatifu kuliko mimi? Nikamwambia sikiliza bwana mdogo, nisikilize vizuri. Sawa sawa. Nikamwambia mimi na wewe tunakutana kwenye madhabahu moja ya kuomba msamaha wa dhambi wote, mimi na wewe. Sasa inakuwa kuwaje? Nikamwambia ni simple. Mimi nimeelewa kitu kimoja ambacho na wewe ukielewe. Napendwa. Haleluya. Unajua kuna saa ikatokea ukiona mimi naongea na Mungu mpaka bafuni. Kuna saa ukiniona unaweza kusema hivi mchungaji kichwa kiko sawa sawa kweli? Kuna saa naendesha gari niko mwenyewe, naendesha natembea, yani kuna saa tu naongea mwenyewe kwenye gari namwambia Mungu, nimekubali unanipenda. Ya, sina ubishi. Unanipenda. Na nikwambie kama kuna vitu Mungu anafurahia, mojawapo ni kuwa appreciated. Haleluya. Haleluya. Nikwambie kama kuna vitu Mungu anachukia ni mtu anaye complain, mlalamishi. Bwana vipi? Mgongo hapa. Sasa kimetoka hapa kimeshika mpaka usawa huu. Yaani unajua wana ufundi wa kuelezea matatizo ila hawana ufundi wa kuelezea wema wa Mungu. Inakuwaje? Sema anakuuliza Umewahi kunyanyuka ukasikia kama kuna jiwe limefungwa? Unajua napoelezea sasa hapa. Mahusiano. Haleluya. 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 Jambo la kwanza ni mahusiano. Andika hii andika tu alafu mimi nitakuelezea. Andika kitabu cha Yohana 11 fungu la 3. Hiyo andika tu, mimi nitakuelezea. Wakati Lazaro amekufa, kitu cha kwanza, ujumbe uliotumwa kwa Yesu ulikuwa unasomeka hivi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Sikia hiyo sentence ni muhimu sana. Yesu yuko huko, Lazaro huko anaumwa, yuko hoi. Wayahudi wanaposema hawezi, hawana maana anaumwa. Wayahudi wana lugha pia hapo iko tofauti kabisa. Yaani ni mgonjwa aliyeko mahututi. Ujumbe hausemi Yesu, Yesu, Lazaro anaumwa. Simple. Anasema yeye umpendaye hawezi. Yesu naye hakuuliza ni nani. Automatic alijua ambaye anajua kwamba tunapendana ni Lazaro. Wanapendanaje? Yesu akiwa amechoka huko, akiwa kwenye safari zake amechoka, yuko hoi. Ukimtafuta popote ukimkosa, utamkuta kwenye geto. Geto ya nani? Ya Lazaro. Kitanda chake. Una habari Yesu alikuwa hana hata hakukodisha hata nyumba. Hujanielewa. Yaani alikuwa fukara wa mali za duniani kiasi kwamba hata nyumba hana. Kwa hiyo alikuwa anaishi kwa kugongea. Anakuja yuko hoi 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 hoi. Na akina Petro najua walikuwa na nyumba zao pia. Lakini Simoni Yesu akienda kulala kwa kina Petro, alienda mara moja baadaye akaondoka. Kwa nini? Huenda kuna mazingira ambayo hayakuwa salama kwake. Nataka nikwambie leo kuna mazingira ambayo ukiyatengeneza Yesu anakuja kukaa kwako. Lazaro alijua akayatengeneza. Akakaa pale kila saa akija, na Yesu akija wa kwanza kuuliza pale nyumbani, Lazaro yupo? Na Lazaro sio mwanafunzi wa Yesu anayeambatana naye. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Usije ukajidanganya, sio kila mtu ambaye ameitwa kumtumikia Mungu atakuwa pasta. Kila mmoja ameitwa kwa staili yake. Lazaro yeye aliitwa tu, kazi yake ni kumpisha Yesu kitanda. Ndio utume wake. Hata kama amepumzika mchana, ila ametulia tu akisikia Yesu huyo amekuja. Asema, Lazaro, nimechoka. Nipishe nilale angalau hata masaa matatu. Anaingia sasa. Anambia Yesu, sijatandika vizuri, unajua mabachela wananielewa kuliko wengine wote. Mnaelewa vitanda vya mabachela vilivyo. Shuka ilifuliwa mara ya mwisho. Na mgogoro wa mabachela ni ule kwamba nitafua kesho. Kesho ikifika nasema ngoja nifanye assignment kidogo mpaka saa 3. Yesu, sijafua shuka. Unajua bado sijabadilisha. Yesu anamwambia, usijali. Yesu, unajua inanuka jasho. Anasema, we jamaa yangu, achana nayo mambo. Wakati anahangaika na shangaa Yesu kitandani upupu amelala. Na usingizi umemshika na koroma. Lakini kila mmoja na intention yake. Dada zake wao wakaona ni fursa. Hujanielewa? Yesu single. Ndio wakagombana siku ile kwenye kupika chakula, kila mmoja ana chakula kizuri, lakini mmoja alielewa hii principle nayo isema hapa. Wakati mwingine yuko busy kupika, huyu mwingine yuko busy kumsikiliza Yesu. Relationship. Mmoja nafikiri mahusiano yake na Yesu yanajengwa na chakula, mwingine akajua mahusiano yake na Yesu yanajengwa kwa mazungumzo. Wanandoa wengine mko hapa ni wanandoa, mko hapa wanafunzi. Iko hivi, hata kama mnampa mwenzako chakula kizuri kiasi gani, kama hakuna mazungumzo, no relationship. Yesu ameenda safari zake, kajamaa kameanza kuumwa huko. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Sasa, wakaomba. Umewahi kujua nyumba ambayo Yesu alikuwa anakaa, watu wanaomba na maombi hayasikiwi?
Na Yesu alikuwa humo. Wanafunga na kuomba, lakini mgonjwa anazidiwa. Wanaomba, mgonjwa anazidiwa. Hapa naongea na mtu ambaye kanisani unaenda unasali kila siku, lakini kuna vitu haviendi pamoja na maombi yako. Haina maana kwamba umeachwa. Mahusiano yako pale pale, na mahusiano yoyote utajua yako imara wakati wa crisis. Huyu mchumba hapa anakwambia anakupenda, mnadanganyana kwa sababu mko chuo. Silali, jana sijalala. Sio nini? Maneno ulioniambia. Tusidanganyane. Alikoroma kabisa. Nisikilize. Ayubu alikosea kitu gani mbele za Mungu? Alikuwa anakosa? Mgogoro ulikuwa, shetani mashtaka yake ni haya. Anaambia Ayubu anakupenda kwa sababu unampa mali. Mungu anasema Ayubu ananipenda kwa sababu tuna mahusiano mazuri. Shetani anasema hakuna kwa sababu umemzingira. Na wakati mwingine wewe hujui kikao gani kimekaa. Kuna mambo umeyaombea ni magumu bado. Kumbe Mungu ameringishia kuhusu wewe. Akakutaja jina lako kabisa. Akasema nina kijana yuko Yudom. Tuna mahusiano mazuri. Haleluya. Shetani anabisha, maana ni mshtaki. Anamwambia Mungu yule kijana hamna kitu. Sema, hakuna, sema hamna kitu. Mungu anasema yule ananipenda. Sema sasa Mungu nikwambie, mletee mchumba. Mungu anasema mimi sifanyi mambo kama hayo. Niliishia kwa Adamu na Hawa. Baada ya hapo ninawapa akili ya kuchagua naye faa. Mabishano yanaendelea. Mwisho shetani anamwambia Mungu, sasa nataka nikwambie kijana hakuna kitu, na ukitaka ujue mimi nitaleta mchumba, atampenda kweli kweli na ataamini wewe ndio umemjibu. Na mwisho huyu mchumba atamtenda. Huyu kijana hata kanisani hataenda. Mungu anakuambia hakuna, namjua yule, tuna mahusiano. Na kweli kamchumba kanakuja, kanajua dini hako, kumbe kametumwa. Cha kwanza nakwambia tu, kabla ya maongezi tuombe. Unasema ya. Mungu amejibu maombi. Mnaanza mahusiano yanaenda vizuri, yanaenda vizuri, yanaenda vizuri kabisa. Na by nature, kwa asili, wanawake hawajaambiwa kwenye Biblia wapende waume zao, haijaandikwa. Na sababu ni hii, ni kwa sababu wao kwa asili wanajua kupenda. Hiyo ni nature yao, wameumbwa hivyo. Na Mungu aliwaumba hivyo ili wakapende watoto wakorofi, watukutu, watundu, bado hawapendi. Biblia hii jamani, mwana mwenye hekima humfurahisha, akiwa mpumbavu mzigo wa mama. Biblia hii. Yaani maana yake ni kwamba wanaume huwa wanapenda kujisifia watoto wenye akili, watoto wenye mafanikio. Yuko kule amefanikiwa sana, mwanangu huyo, huyo ndiye mwanangu. Subiria achemshe. Linavuta bangi, linagombana na kwa hivi. Vipi sema mama yake. Na wamama Mungu awabariki. Wao wanaishia kusema ni mzigo wangu nitaubeba mpaka mwisho. Limepigwa huko, limevuta bangi, limepigwa. Mama anasema nileteni mzigo wangu. Muulize baba, vipi? Anasema afungwe, afungwe. Asa kale kamchumba kanapokuja, dada yangu, unamwaga moyo wako wote, maana kwa asili umeumbwa kupenda. Kila kitu, roho, mwili, nafsi. Subiria baada ya muda, ile unatendwa kitu, unapata, unaangukiwa na kitu kizito kwenye mahusiano. Sasa sikia, hii kusaidie mapema, usije ukaacha ibada kwa sababu umeachwa na mchumba. Ukiacha ibada kwa sababu umeachwa na mchumba, umemfanya mchumba kuwa Mungu.
Mpe Mungu haki yake. Haleluya. Na rafiki yangu mmoja tumeingia kwenye ibada asubuhi siku ya Sabato. Aliponiona nimekuja kuhubiri pale kwao, akanifuata straight maeneo yale ya kujiandalia. Akanong'oneza kitu, akaniambia, nimefurahi sana kukuona leo. Wakati anaongea vile, nikasikia harufu ya pombe. Nikamwambia, vipi? Ananiambia, najua umesikia, jana nimepiga. Nikamwambia, bado hujaacha tu? Anasema, ni kweli bado ninakunywa na jana nimekunywa, ila nimeitangazia pombe. Nimeiambia pombe umenitesa, ila hata ufanyeje simwachi Mungu. Nikamwambia, kwa hiyo una mpango gani? Anasema, najua kabisa pombe ni mbaya, ila nimeshaipa taarifa. Usiniulize mengi, lakini vinavyoongea na wewe hagusi. Haleluya. Mahusiano. Wewe una mahusiano gani na Mungu? Cha kwanza, amini ya kwamba unapendwa. Cha pili, usiruhusu changamoto ikutenganishe na ibada. Una ada huna ada, abudu. Unaumwa huumwi, abudu. Anayehubiri siku hiyo unampenda humpendi, abudu. Unasikia matangazo, Sabato ijayo tutakuwa na fulani fulani. Hamna kitu hapo. Cha kwanza nasema nenda ukamwambie Yesu, yule unayempenda anaumwa. Rafiki yangu uliyeko hapa, popote unaponisikiliza, chochote ambacho Mungu anakutendea, anakutendea kwa sababu ya upendo wake kwako. Usije ukaanza kujitutumua, ukaanza kuona wengine kwa wafanya, mimi nikisema hivi ni hivi, Mungu ananisikia kwa sababu nina matendo mema, Mungu ananisikia kwa sababu hakuna chochote. Wewe hata hivyo unajijua, unajielewa kabisa. Tuache unafiki, wewe unajijua. Hapa sasa hivi hapa tushushe tu spirituometer hapa, pum, pum. Ije hapa ianze kumulika kila mtu, na Mungu aseme sasa kila mmoja mambo yake tunayaanika kwenye screen. Hakuna mtu kutoka hapa. Utasikia tu watu wanaanza kuangalia mlango pale hivi. Na Mungu atende muujiza. Ukijaribu kunyanyuka misuli inagoma, unabaki hapo hapo. Hata wewe ni shahidi, kuna vitu uliviombea Mungu alikutendea na ulikuwa na dhambi. Usije ukasema kwamba pastor, kwa hiyo una maana kwamba tuendelee kutenda dhambi? La hasha. Tudumu kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? No. Ninachomaanisha kwamba shetani asije akatumia kigezo cha udhaifu wako kukuzuia uone jinsi Mungu anavyokupenda. Usikubali, unapendwa. Imani yako itakuwa utakapoelewa unapendwa. Namba 2, stage ya pili tunaita release stage. Achilia. Kwa nini nasema release? Sehemu ya kwanza, unapoomba ukiona mambo hayaendi, unadhani umechukiwa. Na wengine mpaka anasema ni dhambi gani niliyotenda ambayo Mungu hanisamehe? Mbona maombi yangu hayajibiwi? Stage ya pili, nisikilize. Kitu chochote ambacho kimekushinda, chochote kimekuzidi, release. Haleluya. Achilia. Usibebe mizigo ambayo huwezi kuibeba. Kuna mtu yuko hapa amekaa anasikiliza ninavyohubiri, lakini kichwani amebeba mzigo. Ukiona mtu amekaa mwenyewe anatafakari, mwenyewe tu amekaa, alafu nasikia jua mzigo umekuwa mzito kichwani. Hauonekani ule mzigo, lakini upo. Lazaro alivyokufa hawakubaki na maiti ndani, walirelease. Umepoteza simu yako, imepotea, release. Sio kila saa. Jamani, tekno yangu jamani. Release. Nina principle moja kwenye maisha yangu inaweza kusaidia. Naifanyia mazoezi kila siku. Natamani nifike 100% ya principle hii. Inasema hivi: nitatafakari kile tu ninachoweza kukibadilisha.
Na mwachia Mungu. Simple. Umepoteza pochi Kariakoo, unawaza na imedondoka Kariakoo. Release. Kurelease maana yake nini? Ni kuachilia kwamba Mungu, mimi mawazo yangu na uwezo wangu umefika mwisho. Kuna watu mko hapa, umeanza chuo, una plani kumaliza ndani ya miaka 3, lakini Mungu ameona kule mbele ya kwamba ukimaliza ndani ya miaka 3, kwa Mungu anaona future, kuna vitu vinakwenda kupata ambavyo vitakumaliza katika maisha yako. Mungu anacheza kitu kinaitwa delay tactic. Ehe, unafanyaje? Anakufelisha semester. Mungu, mbona kanisani naenda? Nakwambia ndio maana nimekufelisha. Yaani katika vitu vilivyonivutia nikakufelisha ni hicho ulichokisema hicho, kwa sababu ninakupenda kiasi kwamba nikikuachilia uende hivi hivi unakwenda kufa. Kwa hiyo nimeamua nikufelishe ili mabomu uliotegewa kule mbele kwenye ajira mpaka ufike yameshaisha. Hallelujah. Release. Ah, pastor, unajua huyu mkaka, huyu mdada tulikubaliana, tumekuwa kwenye mahusiano miaka karibia 7 sasa. Nakwambia hata kama ni 9, release. Mungu ambaye alijua yote haya ameamua yatokee, maana anaona kuliko wewe. Release. Hallelujah. Wakamchukua Lazaro wakamuingiza kwenye kaburi humo pa, wakasema tumeachilia. Hii ishafika mwisho, wakafunga. Stage number 3. Number 3. Baada ya kurelease, funika. Maiti ilivyoingizwa ndani ya Lazaro walifunika. Hii inayokuambia stage number 3 ili imani ifanye kazi. Funika. Kile kinachokusumbua baada ya kukirelease, funika. Unamaanisha nini kufunika? Nisikilize hapa. Usipende kurudia tena kukisema sema. Ah, jamani, kwa ukweli kabisa nimekubali tu aende, lakini moyo funika kabisa. Na kuna saa mtu anakuletea hizo story, mwambie funga mdomo wako, nimefunga hilo jalada, si discuss tena. Ili imani ianze kufanya kazi, funika kabisa kabisa, funika kabisa kabisa. Stage ya 4. Stage ya 4, mafunuo, revelation. Revelation. Yohana 11:22 naisoma. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Haleluya. Wakati yuko ndani Lazaro ameshazikwa tayari. Yesu akamwambia wanafunzi wake siku moja, twendeni sasa. Sema twende wapi? Twende, rafiki yetu Lazaro amelala. Mmoja akasema kama amelala ataamka. Kasome kile kisa kwa muda wako. Yaani wanafunzi wa Yesu walikuwa watu wa kawaida kama nyie. Kwa kuna saa nao walikuwa wanapiga comedy mbele ya Yesu. Kasome hiki kisa kwa muda wako. Mwisho Yesu akasema jamaa wanafanya utani. Yesu akawanyokea kabisa, akamwambia amekufa. Sura ya 11 ukisoma kuna mtu mmoja anaitwa Tomaso aitwaye Pacha. Huyo ndiye alikuwa mchekeshaji wa wale 12. Yaani pakitokea jambo yeye anaweka utani. Mbabe wao ambao alikuwa anarudisha kwenye mstari anaitwa Petro. Yeye ndiye pakitokea kitu anambia wewe, hiyo sio ya utani, acha utani. Unapenda utani sana Tomaso wewe. Tomaso ananywea. Sasa tukio hili limetokea, Yesu ameshakuwa serious kabisa, anasema rafiki yetu amekufa na ninashukuru maana mimi simo, ili nikifika na nyie muweze kuamini. Sikia maneno ya Tomaso, akasema, akaambia wanafunzi wake, twendeni tukafe naye.
Wanafunga safari mpaka wanafika pale. Yesu hakuingia moja kwa moja pale nyumbani, yuko kwa nje. Mtu mmoja akamwona akawai, akamwambia dada yake na Lazaro, Yesu amekuja. Ile alivyokuja, cha kwanza ni lawama. Siku zote tunapoingia kwenye shida tunaanza kulaumu. Anasema laiti ungelikuwa hapa, laiti, laiti ndugu yangu asingalikufa. Lakini ghafla mafunuo yakaanza, maana stage zote amezipitia. Sasa wamemzika, amefunika, lakini amemuona Yesu. Anaingia stage nyingine ya revelation, mafunuo, kuona mambo katika mtazamo mwingine. Anasema lakini najua hata sasa ukiomba kitu Bwana anakupa. Haleluya. Hapa naongea na mtu ambaye umekata tamaa. Yaani unaona kama njozi zako ulizoumbiwa kuzitekeleza zimekwisha. Wewe sio wa kwanza. Nenda kamuulize mzee Musa. Aliitwa kukomboa Israeli na aliamini atakuwa hivyo, na akasomeshwa chuo cha Misri akamaliza. Kinyume chake akaishia kuwa house boy wa Yethro. Mtu mwenye masters ya military na administration. Sasa hivi badala ya kuadminister watu anaanza kuchunga kondoo. Ndume imefika miaka 80 ndipo anakumbuka na anamwambia Mungu, ile njozi imekufa. Zaburi ya 90 iliandikwa na Musa, sio Daudi. Anapomwambia Mungu, mpango umekwisha, naona njozi imekwisha, maana siku za mwanadamu ni miaka 70, akiwa na nguvu 80. Sasa mtu kama mimi unakwendaje kuokoa watu babu? Ila tu Mungu nakuomba, mimi ya kwangu yashapita, ila watakaofuata watendee yafuatayo. Yapi? Utufundishe kuzihesabu siku zetu. Nikana kwamba anasema nimechezea maisha huko nyuma, ningelijua nisingemuua yule Misri, ila nimechemsha. Ndipo sauti ya Mungu inakuja inamwambia, na kutuma ukawaokoe wa Israeli. Hapa naongea na mtu aliyekata tamaa, usichoke. Kile Mungu alichokuita kukifanya kiko pale pale. Haleluya. Destination yako haijalishi umepigwa vita kiasi gani, endelea kushikilia. Mafunuo mapya yamekuja, Bwana anaweza kufufua. Haleluya. Anachukuliwa mpaka anafika kwenye kaburi. Kebehi zimeanza. Kasome kile kisa, kebehi zimeshaanza. Asema wakati Yesu anasimuliwa naye akalia, akahuzunika sana. Jamaa wananong'ona, wanasema si ndio huyo alikuwa anaponya vipofu au nimechanganya? Mwingine anamjibu anasema ndio yeye. Sasa kama alikuwa anaweza kufufua vipofu, na kama kuna unafiki ni kwenye msiba, wanakusema ukitokeza wanahuzuni. We unalia kwa uchungu, umefiwa, anasema na yeye ngoja aone hivi vitu vinavyouma. Safi kabisa. Ile unatokeza tuna pole pole, jipe moyo. Yesu akasema nipelekeni alipozikwa. Akafika mpaka pale. Kufika, cha kwanza kabisa anaanza kuhusika na ile ndoto ulioizika ambayo ulishindwa. Watu wa kanda ya ziwa wanaelewa zaidi hiki kinachokwenda kusema. Huwezi kumwokoa mtu kwenye maji anayezama wakati akijaribu na yeye kujiokoa. Mtazama wote. Kama umeogelea ukamfikia pale na anajaribu kujiokoa na unaona kuna hatari kubwa zaidi, bora umtandike kangumi fulani kakistaarabu hapa ili atulie, umvute. Maana usipoangalia mnazama wangapi? Mungu hawezi kuingilia vitu ambavyo bado umevishikilia, unavijaribu wakati umefeli, mpaka uvizike. Najua kuna mtu unanitazama hapa unapambana na addiction, urahibu. Una urahibu wa pornography. Kila wakati ukijaribu kuacha kuangalia picha za ngono umerudi pale pale. Ukijaribu kuacha tabia hii ya masturbation unajikuta umerudi pale pale. Na mpaka unaanza kusema sasa nimejaribu kila njia zote zimeshindikana. Na mimi nakupa taarifa, kama unajaribu kuacha ndipo inaongezeka. Huwezi kunielewa mpaka uwe mhanga wa hiki ninachokisema. Unaweza kusema mchungaji inakuwaje? Waulize, watakusimulia. Wanakuambia najipangia ratiba kabisa kwamba Mwezi huu sifanyi huu upuzi. Ule mwezi ndipo anaongeza zaidi. Mpaka hiyo tabia useme Yesu imenishinda na izika tu. Unapoizika sasa iweke kabisa na jiwe juu. Mwambie hapa nakubali nimekwama. Ndipo Yesu anakuja na kuuliza umeizikia wapi? Umeizikia wapi mwanangu? Unamwambia pale. Alafu Yesu anaposogea pale sasa anasema ondoeni jiwe. Naambia Yesu jiwe litoke. Mtaenda kanisani kweli leo? Ondoa jiwe. Sema ananuka. Anasema hapana. Ndipo tunaingia stage sasa, baada ya kila kitu umemwachia. Nikisema mwachie Yesu kila kitu, nina maana ya kwamba kimekushinda, mwachie, maana yeye ana njia nyingi kuliko wewe. Achia. Anasema ondoa jiwe. Nilifukia hizi story sizitaki tena. Imeshanishinda. Sema fukua sasa, nataka nishughulike na hizi story. Wanakuja wanaondoa lile jiwe, anasema lakini ananuka. Ghafla wanatii amri, wanaanza kuondoa jiwe. Wanapoondoa lile jiwe, tunaingia stage ya restoration. Mungu anarejesha kilichokufa. Haleluya. Mungu anarejesha biashara yako iliyokufa. Mungu anarejesha ndoto yako. Ghafla akiwa yuko pale, Yesu anatamka, anasema Lazaro, njoo huku nje. Njoo. Nguvu ya uhai kaingia ndani yake. Imani ili ifanye kazi lazima itamkiwe. Haleluya. Anasema mtauambia mlima huu ng'oka. Tamka pale pale, akatamka. Ndipo ghafla washangaa, maiti imefungwa, ilikuwa imesimama, ghafla anaanza kushangaa. Mapigo. Hata hivi ninavyoongea, kuna kitu chako kimeanza kufufuka sasa. Unaweza usikione kikitembea, lakini sikia mapigo ya moyo kwa imani. Ghafla anahangaika, anahangaika, anajaribu kutembea. Na Yesu naye anawashangaa, anasema hawa watu wa namna gani? Mtu amefufuka, badala ya kuwahi kumfungua sanda bado ametoa macho. Jamani, anahangaika na ndio sababu kila nikihubiri, wale ambao wamenisikiliza, sijawahi kuzuia mtu yeyote kuja kanisani na sina mpango, waje wote. Unasema pastor, unamaanisha mpaka waacheni waje, kwa sababu kuna wengine wapo kwenye stage ya restoration. Ndio wakati unapowaona yuko hivi, kumbe ni sanda imefungwa. Ndio wewe badala ya kumfungua sana unasema rudi kaburini, rudi, rudi, rudi wewe. Mfu huyu kabisa, mfu huyu. Sikia, ukisikia nikisema hivi kuna mtu ananitazama. Sasa pastor anaruhusu uasi kanisani. Nisikilize. Hapa ni hospitali. Na ubaya ni kwamba wagonjwa wa hiyo hospitali wanajua kusemana bila kujua kwamba nao ni wagonjwa. Yaani kuna mtu yuko hapa, kichwa chake kiko vizuri, hakina shida yoyote, lakini ni mlemavu wa miguu, ila anaongea. Amevunjika nini? Miguu. Kuna mwingine amefungwa bandage kichwani, anafungwa kila mahali, amefungwa na majeraha mengi, hata kunyanyuka hawezi, lakini miguu yuko safi. Lakini uone wanavyokosoana. Huyu mwenyewe bandage kichwani anamkosoa mwenyewe. Anatembea vizuri huyu, mbona unatembea hivyo? Tembea vizuri bwana. Wakati huo kuna mwingine yupo kitandani. Mnanielewa hii lugha ya tasfida. Yupo kitandani anamalizia kila kitu wapi? Kitandani pale. Hawa wenzake wanaanza kumsema, unaharibu hali ya hewa humu ndani, nenda kule. Anaambia mwenzenu siwezi kufanya nini? Maana yangu ni kwamba kila mtu amsaidie mwenzake. Kile ambacho hukiwezi wewe, mwenzako fulani anakiweza. Haleluya. Hii safari ya kwenda mbinguni ni ya kushikana mikono. Restoration. Kuna mtu hapa Mungu anamrejesha.
Mungu anaturejesha ili tuweze kuwarejesha na wengine pia. Haleluya. Ili imani ifanye kazi, matokeo yaonekane, lazima uvuke mpaka ufike stage ya restoration. Utaona vitu vinarejeshwa, vitu vinarejeshwa, vitu vinarejeshwa. Havirejeshwi mara moja. Huwezi kuona Lazaro sanda inapasuka, inachanika, natoka. Hapana. Yesu alipoona anahangaika pale akasema mfungueni sanda. Akaenda mtu akamfungua sanda. WanaTUCASA, mnisikilize mlioko hapa. Leo tunazindua mradi wa Costa hapa. Kuna watu hii Costa itanunuliwa na watakuwa wameshamaliza chuo. Na kuna mtu leo hapa hatatoa kwa sababu anasema hata hivyo nitakuwa sipo. Yaani hata hivi tunavyoongea sema ngoja tu achangishe, mimi namaliza mwaka kesho, itanifaidi kitu gani? Ngoja nikupe taarifa. Hatujaumbwa kula faida. Tumeumbwa kutoa faida. Haleluya. Niwaulizeni swali, aliye design, aliyekuwa na wazo la kujenga UDOM, mnamkumbuka? Ha? Mnamkumbuka? Anafahamika? Najua kuna maneno ambayo tunasema sana kwamba ilikuwa ni wazo la Mzee Mkapa, kama sijakosea. Lakini hatujui hata huyo Mzee Mkapa, huenda kuna mtu ambaye ni raia wa kawaida ambaye hata hajulikani ndiye aliyempa wazo. Lakini tunavyoongea namna hii likaingizwa likafaa mpaka UDOM imejengwa. Mzee Mkapa tunaye? Hayupo. Mungu ametuumba tuwe faida kwa wengine. Na mimi nawaunga mkono viongozi wa TUCASA, Mchungaji Bunga, nawaunga mkono vijana wako sana kwa sababu zifuatazo. TUCASA kutokuwa na miradi ni aibu. Kila pakitokea vitu nyewe mnachanga, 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 ifikie kiwango tuone tofauti ya watu wanaosoma na watu ambao hawajasoma. Haleluya. Mmefika stage ya restoration. Naomba msimame. Hili nataka niliongee mkiwa mmesimama. Mnamkumbuka yule mama mjane ambaye alitembelewa na Eliya wakati wa njaa kali? Mnakumbuka? Akiwa anaokota kuni nje. Na wakati anaokota kuni nje, Eliya akaja akamwambia nitengenezee chakula nile. Mama akamwambia nimebakisha unga kidogo nile mimi na mtoto wangu tufe. Sikia maneno ya Eliya. Anasema nenda ukanitengenezee. Maana hata huyu mama imani yake ilipitia stage hizi ambazo nimezisema. Maana cha kwanza Eliya hakumwomba chakula, alimuomba maji. Mama, naomba maji ya kunywa. Mama alipomwona akajua ni mtu wa Mungu. Wakati anaenda kuleta maji, Eliya anageuza kiwa akasema, mama samahani, sio maji ila na mkate. Mama akasema sasa huyu baba ngoja tu nimwambie ukweli ya kinachoendelea. Maji nilikuwa tayari kumletea, ila ile ombi la ngapi? La pili ni gumu. Akasema baba, nimebakisha kozi moja tu ya unga na yenyewe nakwenda kuitengeneza, nikale na mtoto wangu mmoja tufe, maana nchi na ukame, hakuna chakula. Eliya anamwambia, Bwana asema unga wako hautakauka wala mafuta, nenda ukatengeneze. Imani ya mama ni kubwa. Akaenda akatengeneza, chakula kikawa tayari. Katoto kanasubiria wale, kanashangaa anapewa babu aliyekuja kuwatembelea na kenyewe hakali. Imani kubwa ya kurelease, anaachilia. Mama anaamua kuachilia mkate wote liwalo na liwe. Ile anapika, anamaliza, anampa Eliya. Wakati Eliya ameshiba, ni kana kwamba naongea kwa jinsi ya kibinadamu, Eliya anamwambia mama, sasa nimekamaliza haka. Na huku mama huenda anatazama anasema, huyu baba hata kumegea mtoto. Alipoenda kuchungulia, anashangaa unga umejaa, anashangaa mafuta yamejaa.
Mkono unaobarikiwa sio unaopokea, ni mkono unaotoa. Hii theory ichukue kwenye maisha yako, usije ukaiacha. Utakapokutana na mtu mwenye shida ya kweli kutoka moyoni, usiukunje mkono wako, bali ukunjue. Kuna baraka katika kutoa kuliko kupokea. Zinaweza zisije katika staili ulioizoea, lakini ni katika staili ambayo Mungu anajua yeye. Kuna baadhi ya magonjwa umeepushiwa kwa sababu ya mtu mmoja tu hapa hapa chuoni, rafiki yako tu mmoja ambaye alikuja akakulilia akakwambia, unajua nina changamoto ya ada hivi na hivi au chakula. Ukachukua ile pesa yako ndogo ya bumu ile ile, yeye anapata kidogo, ambia nenda ukanunue chakula ule. Mungu akasema, kwa kuwa ulifanya hivi, nimezuia magonjwa kwako mwaka mzima. Ila kwa kuwa hukuisikia sauti ya Mungu, hata hujui kwamba Mungu alikutamkia hivyo. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Ushindi haupatikani kwa nguvu, bali kwa waaminio kupitia neema. Na wewe uliyepiga hatua ukaja, kwa kuna kitu kwenye maisha unaona kwamba hii ni vita ya kiroho, utashinda kupitia neema. Nikukumbushe hili, ushindi ukipatikana, chunga mdomo wako usije ukajiinua wewe. Chunga mdomo wako usije ukajisifia wewe. Tumpe Mungu utukufu, ndiye atendaye haya kupitia neema. Kile kitu ambacho unaona kimekushinda, acha Bwana atende, na akitenda, tambua ndiye ametenda. Kumbuka zile stage za imani. Kuna saa inakubidi uachilie. Kuna mambo imani haiwezi kutenda kwa sababu hujaachilia bado, umeyashikilia. Ni kweli kuna mtu amekuumiza, una hasira naye, achilia. Haleluya, msamehe. Unaweza ukasema mchungaji, lakini hata kuniomba msamaha hajaniomba msamaha. Na mimi nakwambia achilia. Ukiweza kumwambia, mwambie nimekusamehe. Ukiweza kupotezea, potezea. Bwana huangalia moyo. Usibaki na mambo moyoni, achilia. Utakapoachilia utafika hatua ya kurejeshwa. Nguvu yako itaimarishwa. Bwana anakwenda kufufua mambo yaliyokufa. Pastor Bunga ataomba, alafu na mimi nitamalizia.
Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru sana kuwa mtatuzi wa shida na matatizo mbalimbali, ili watoto wako hawa waweze kuwa huru. Mtumishi wako anapoendelea, basi maombi hayo yaimarishe, ili kwamba uweze kujibu sawasawa na mapenzi yako. Asante, tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Amen. Asante Yesu kwa matoleo haya. Asante kwa wote ambao wameamua kuchangia mradi huu wa TUCASA. Naomba ukawabariki. Baba, kuna kundi limepiga hatua. Mtumishi wako amelikabidhi katika mikono yako. Ninakusihi, haijalishi ni vita gani wanayoipitia, washindie sasa. Waonyeshe jinsi ambavyo pale Calvary uliwashindia kwa nguvu isiyo ya kawaida. Kuna mtu amechoka kwa sababu ya mashambulio ya maneno kutoka kwa watu. Mfungue macho leo aone shida sio wale watu, ila ni vita ya kiroho, aikabidhi katika mikono yako. Huenda alikosea kujibu wakati fulani, mfundishe kufunga mdomo. Kuna mwingine kule kazini, kuna vita kubwa katika kazi, majungu mengi, mpaka akili yake imechoka. Baba, nakuomba sasa ukamuonyesha kwamba ili imani itende kazi, kuna mambo lazima akubali kuyaachilia, asibebe huo mzigo, akuachie wewe. Shambulio lake akilitazama sio la kawaida, ni la kiroho. Ingilia kati. Kuna mwingine hata mambo yake hatuwezi kuyataja hapa, Ila yeye anayataja ndani ya moyo wake, e mfalme wa amani, vita siyo yake, vita ni ya kwako. Ingilia ukamtetee mtoto wako, ili mwisho wa yote atakapoona matokeo akiri, si kwa nguvu bali ni kwa Roho, na Yesu amekwisha kushinda. Wape amani, wape faraja kila aliyeko hapo, anayesikiliza kwa njia ya mtandao kule alipo, mpe amani, mpe faraja, msongo uishe, maana yote ameyakabidhi katika mikono yako, nawe unakwenda kufufua tumaini jipya katika maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki wote.